Ameniambia anaweza taka murudiane.
Nani?
Ay, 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 ay.
Ah, ni uongo Dave, hizo vitu. Si unajua tu hata
Ukajibu ukasema
Hey.
Keep quiet.
turudiane aje,
Hey.
We are reading.
si wakati nilipata mimba alikataa akaruka.
Eh?
Ah, ah, usishike kichwa, weka mkono chini.
Wakati Doreen amekuwa msichana mkubwa ndo anajua kujirudisha.
Hey. Eh.
Ndugu yako anajibu anasema, mi ameniambia ako ready kukaa na wewe, bora hao watoto wengine uwarudishie baba zao.
Hey. Eh?
Hello angels, I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Angels, I want us to keep on subscribing and I want us to keep on liking this banger. Let us take the banger to 2,000 likes and of course welcome back to the reunion show. Na kama kawaida, I am still in the Garden of Eden na niko hapa na familia ya Mr. David na wake wake wawili, kuko na Gladys na kuko na Jen. Na Gladys, unaniambia wewe na mzee wako mmekuwa kwa ndoa for the last 13 years, mko na watoto watatu na kumekuwa na panda shuka kwa relationship yenyu, lakini sasa kitu ambayo imekuleta hapa siku ya leo ni mzee wako ni kama amebadilika sasa, hata haumuelewi anymore because mtu anakuja anapigiwa simu na mwanamke mwingine masaa 8 za usiku, anaanza kulia, anakutoa nje ya nyumba na vitu zako hadi masufuria.
Eh, ni hivyo.
Na sasa wewe unashangaa kwa nini afanye kitu kama hiyo, na ndio maana umeleta hapa Jen, kwa sababu huyu ndio mtu ambaye unasema amekuwa akisumbua ndoa yako for the last 2 years. But wewe Jen unasema wewe hata sio miaka 2 umekuwa na huyu mwanaume, it has been now inaenda miaka 5 na mko na mtoto pamoja,
ndio. Inaenda miaka 5. Ndio. Tuko na
mko na mtoto mmoja pamoja, ako na 3 years.
ndio. Yeah.
And hapa hautoki.
Hapa sitoki. Hii ndoa ni yangu.
Hii ndoa ni yako, hata kama ulipata Gladys hapa.
Eh, hii ndoa ni yangu.
Okay.
Yeah.
Na wewe mzee unasema unataka hawa wanawake wote ni hao tu ndo hawataki ama hawajui kukaanisha.
Haya, wote nawataka ni wangu.
Huoni wewe you are being selfish?
I'm not selfish.
You are selfish.
No. Ningekuwa
Kama unataka wanawake wawili, si unafaa ujue venye unawachunga.
I try to tell this one, huyu ndiye hataki yule mwingine. Na ule mwingine pia hataki huyu.
Ha. Sasa wewe unaanza kuwa blame. Si ni kweli? Anaanza kuwa blame hapa.
Waelewani?
Ni hivyo.
Hawaelewani?
Juu mtu amekuwa violence tangu akutane na huyu mama, ni kupigwa kila mara.
Sasa wewe unaweza pigwa wapi?
Yaani mwanaume akikuitisha hata maji, umchote maji na kikombe, uteguke tu kidogo, maji mwagike hivi, hiyo ni ngumi na kuvurugana.
Ai mama, ongea ukweli, nakupiganga kweli.
Namwambia Dave, sasa ni nini nakufanya? Akisi huyu mwanaume amenifanya nika confused, hata simuelewi.
Simupigangi.
Ni story tu kidogo hivi na nikupigana, story tu kidogo hivi na kupigana. Sasa ndo nashindwa nini namkosea.
I don't fight her. Just creating story, don't fight her.
Ni venye tu anaipenda kujitetea.
Simpigi yeye ndiye anajua zile vitu zenye afanyi.
Eh.
Wewe umpigangi?
Simpigangi. Hiyo ni
Hata akikuletea maji ati ya kumwagia tu kidogo ni vita.
si mistake inafanyikanga.
Hata maji tu ya kunawa nimempatia na hivi na besheni. Na unanipatia maji aje?
Mistake inafanyikanga.
Kwani sasa saa hii ndio nataka nigotike nimnawishe.
Mistake ndio inafanyikanga.
Imagine.
Na si ati mistake ifanyike unapiga mtu.
Juu kula anatritiwa hivyo. Sasa mimi ameniletea hizo vitu zake.
Si ndio? Ukiletea mzee maji lazima umpembeleze, switi, kula hii chakula, umnawishe mkono. Wewe unamleteanga tu, unamrushia, unatakanga afanye aje? Si anakuja kwangu
Unambembeleza kila siku.
kila siku. Hata unampigia magoti akiingia, unamtoa jacket, unaanika, unamwambia kaa hapa, unamletea towel, anaenda anaoga, anarudi, unamfanya massage. Sasa wewe ukimletea unamletea tu, chukua kula ama ukae.
Na si hizo ni vitu nilikuwa
Hiyo atakaa, hata
Sasa
nafanya.
kama ni wewe atakaa. Wewe unakuanga na ufala mingi sana, ndio maana wewe anakuacha.
Hizo ni vitu nilikuwa nafanya. Sasa unaona huyu na huyu ni kama wameshikana hivi ili waniumize.
Okay.
Na sitakubali, sitakubali, sitakubali.
hakuna mtu ameshikana na mwingine. Hakuna kitu ameshikana na mwingine mama. Wewe kitu ya kwanza unipikia chakula mbaya.
Stand up.
Sasa saa hii ndio unaonanga chakula yangu ni mbaya.
Sawa. Kitu ya pili uniheshimu.
Saa hii chakula yangu ni mbaya.
Hauniheshimu hata kidogo mimi kama bwana yako.
Saa hii chakula yangu ni mbaya.
Unafaa unipatie heshima.
Hizo miaka zote zilikuwa mbaya ama ulikuwa unakula kwa hoteli?
Unaona? Sasa mbona unaniambia nikachemshe chakula mwenyewe?
Na saa yako ya kurudi ni saa ngapi?
Kama siku si nikosa adabu.
Unarudi kwa nyumba saa ngapi?
Eh? Mimi nikirudi kwa nyumba late sana ni saa 4 nakuwa niko kwa nyumba.
Huyu mtu
Sasa unauliza mwanaume Masaa ya kurudi.
Unaona?
Mwanaume ni wa kuulizwa
Eh?
Si anafaa anarudi, anafaa kurudi mapema.
masaa ya kurudi. Hapana, ako kazi.
Sasa kitu ya kwanza, mimi si mtoto.
Na tena ako kwangu.
Sasa wewe ndio kazi.
Ako kwangu.
Wewe ndio kazi.
Eh?
Anatoka kazi anakuja kwangu.
Mtu ananyima mpaka haki yangu ya usiku sipati.
Haki hizo miaka
Ngoja kwanza. So ngoja, wewe hutaki kuulizwa ukirudi kwa nyumba saa 5 za usiku?
Ako na haki ya kuniuliza, lakini sasa aniulizi na adabu.
ukimuuliza tu hivyo, umetoka wapi?
Unaona?
Baba Riana, umetoka wapi? Sasa ni saa ngapi? Si saa hii nafaa kila mwanaume akae kwa nyumba. Kazi ulifunga saa ngapi?
Shida ni kutaja malaya. Umetoka kwa wale malaya zako. Sasa ni saa ngapi? Naomba saa 5.
Mimi unaniita malaya mimi?
Umetoka kwa zile
We
Mimi
malaya zako huko nje.
ni
unaniita malaya wewe?
Unaona? Eh?
Mimi unaniita malaya wewe?
times 10 mara 10.
Eh?
Unajua mwenye unaita malaya ni nani?
Wewe ni mang'aa. Hata wewe ni mang'aa.
Mimi. Takufanyia kitu ushangae
Hey.
Hakuna kitu unaweza nifanyia.
wewe.
Ungekuwa unanifanyia ungeshafanya.
Fanyia kitu ushangae. Utakuwa unaona Devi unafunga macho huyu.
Eh.
Na sijakutwanga vizuri.
Unafunga hivi apite.
Sijakutwanga vizuri.
Mimi huwezi niguza wapi? Na kutandika vizuri sana.
Nitakugonga. Nitakugonga.
Akutandika na tunahama wewe, nilikuambia hivyo.
Eh?
Tunaenda, achana huyu.
Hakuna mahali mtaenda na Devi, acha nikuambie.
So wewe ndo una plan mambo hapa. Wewe ndo una plan
Hebu sikia.
Huyu akai na bwanake vizuri, ndio maana bwana alimwacha akakuja kwangu.
mikakati.
Twitter.
Okay.
Unajua kutreat.
Vizuri. Unamtengenezea chakula, unampapasa kila mahali, anasikia yes. Sasa wewe unamwekelea, ukilala unaangalia kwa ukuta. Unataka afanye nini?
Kukosa respect na kunitishia maisha. Ulikuwa unataka kunitupa kwa balcony.
Devi, saa hii ndio sasa sina respect.
Ulikuwa unataka kunitupa kwa balcony, umekosa respect.
Saa hii ndio sina respect juu uko na Jane.
Unaona? Hata maji huwezi nichotea unipeleke kwa bafu nioge.
Saa hii ndio sina respect juu uko na huyu mama.
Unaona? Eh?
Saa hii ndio unaona sina respect.
Si ati sikuheshimu, na kuheshimu wewe ndio una respect kwangu.
Saa hii sina respect juu umepata Jane.
Unaona? Yaani unanidharau, unaona?
Hiyo madharau inatoka wapi?
Madharau ni mingi sana, imekuwa mingi.
Sasa kama mwanaume anakuja kwa nyumba saa 6 saa 7.
Madharau ndogo ndogo. David, nilikwambia acha huyu mtu.
Sijui unaogopa, naogopa kama ulikuwa unataka kunitupa kwa balcony, mbona nirudi mapema?
Ukimuuliza hivi na ni usiku, mkipigana usiku mtu anadhani mnapigania nini?
Si nitaogopa kurudi. Si nitaogopa kurudi. Hata nikirudi kwangu lakini nanyemelea ni kama ni kuiba naiba usingizi, unaona?
Sasa hivyo na mbona nikikuuliza tu hata swali kidogo, umetoka wapi na nikupiga?
Hmm?
Kazi yako ni kunipiga.
Sasa umepigwa wapi?
Devi unasema nini?
Hmm?
Si ulinipiga hadi ile siku ukatoa bagi yangu ukatupa nje.
Umepigwa wapi hata ukiangalia? Mimi sikutolea vitu nje na siwezi.
Huyu anapenda kujitetea. Huyu ni muongo.
Ni mwongo.
I'm not lying, siongei uongo mimi.
Huyu ni muongo.
Okay.
Na kitu ameshafanya hawezi kukubali.
Naongea ukweli na naongea ukweli.
Na siwezi waita hapa juu hakuna kitu huyu mtu amenifanyia. Kama ingekuwa sawa tungekuwa hapa. Na huyu mtu ameshinda tu akinisumbua na huyu mama.
Yeah.
Mimi si mama.
Kunipiga kila mara.
Muulizie vizuri huyu Jane ni nani?
Yaani umenileta hapo nipashe, si ndio?
Huyu atakueleza, atakuambia kila kitu.
So yeye, ngoja niulize, yeye akikujanga kwako wewe umuulizangi mambo na masaa, akuja wakati anataka.
Unasikia Gladys? Mimi simuulizi na masaa.
Nasi ako na target.
Juu unajua ni mwanaume anaweza fika saa yote juu akukutafuta.
Ako na adabu kidogo, huyu ako na adabu, anaona ni mwanaume kama amekuja.
Oh, saa hii sina adabu.
Unaona?
Saa hii sina adabu.
Huyu ni adabu amekosa.
Saa hii sina adabu.
Huyu nikiingia najua mwanaume ameingia, anafaa kufanyiwa hivi na hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Huyu nikiingia ni mgongo na angalishi wanga.
Devi, kwani mama amekupatia nini? Ni dawa gani huyu mama amekuwekea?
Sasa inakaa mimi mwenyewe nakaa niko na wasiwasi nashindwa nini
Ni mapenzi.
Ni mapenzi gani wewe upende bwana yako mali uliwacha?
naendelea, unaona? Hata chakula yenyewe akiniletea naikula na uoga juu naweza ikata sumu, unaona?
Penzi.
Naogopa.
Unajua huyu alishatoka kwake.
Unaona?
Akikuja hapa amekuja na target kuharibu hii ndoa.
Hey.
Yeah.
Hiyo ndio mpango yake.
Okay.
Ah.
Akishaharibu hii aone imeharibika, tena hata hama aende kwingine. Ni mtu wa kutembea. Si nilikwambia kuna watatu watatu.
Wewe ulijuaje kwa nao watatu?
Wewe mwenyewe ndio unajiharibia ndoa.
Wewe utaenda, utaenda.
Ndio unajiharibia ndoa. Na itafika mahali hata hamu huyu hatakuwa nayo kwako.
Ah.
Wewe utaenda.
Akikuona tu ana shughuli.
Hakuna kitu itafanyika jana, acha nikwambie, hakuna.
Anaingia unamwambia songa, kuja, kula, chukua ukule ama ukae.
Hakuna.
Sasa atakaa hapo.
Hakuna kitu.
Juzi alirudi
Devi.
Fanya
akaniambia huyu hata hajakula kwa nyumba, amefika tu akapata huyu amelala.
Devi.
Na kumuongelesha akamwambia kama unaweza kula, na anajua vizuri huyu hakulangi mchele usiku. Mchele si chakula ya kumlalisha. Ati anamwambia kula tu hiyo kama utaki ukae. Si alirudi saa 6 nikaamka nikampigia ugali na mayai.
Ukampikia ugali
Ukishampea hiyo mambo imekuwa mzuri.
na analala vizuri.
Vizuri sana. Hata mnaweza kosa kulala. Mapenzi inakuwa juu.
Oh, mnakosa kulala, mapenzi inaongezeka.
Inaongezeka.
Saa 8 za usiku.
Sasa mapenzi na bwana ya mwenzako, na bwana mwenzako mapenzi iko juu.
Sasa itaongezeka wapi na mchele? Na vitu zinaangalia kando.
Bwana mwenzako mapenzi iko juu. Yako ilikuwa chini ukawacha.
Sana huyu ni wangu. Huyu ni wangu huyu.
Yako ulikuwa chini ukawacha. Ukuja ukasema ukuja uharibu hii.
Mapenzi inakuwa mzuri. Ya mwisho yeye kukuguza hivi ya kuambie geuka,
Na mapenzi nakuwa juu,
huyu hata
ilikuwa siku.
utarudi kwa bwana yako.
aguziki.
Aguziki, yes.
Aguziki.
Aguziki.
Ah.
Sasa mwanaume ameingia kwa nyumba, unampatia chakula anakula kimadharau.
Tunalala
Yeah.
Na usimuulize mahali ametoka.
hakuna madharau.
Na hata nikimwambia nimpeleke maji kwa bafu ananiuliza kama nani?
Hiyo ni uongo.
Mimi kama nani hizo miaka zote?
Anashinda tu akitoka huku ni madharau. Yaani saa zingine unatafuta ukae ulete mwanaume karibu na wewe.
Yeah.
Na venye unajibishiwa unaona tu ai hapa kuna maneno nitapigwa usiku, acha ni nyama.
Haujawahi nipelekea maji kwa bafu.
Nyamaze.
Hakuna kupigwa unapigangwa. Hiyo ni uongo.
Huyu.
Hakuna kupigwa unapigangwa.
Yaani story tu kidogo ni ngumu imelia.
Chakula ni mbaya, chakula ni mbaya na mtu alishakuthreaten atakuua, atakuchoma na acid.
Story tu kidogo ngumu inalia.
Si lazima utaogopa hata kama mimi ni binadamu na niko na uoga ndani yangu.
Sasa saa hii chakula yangu ndio mbaya. Saa hii chakula yangu ni mbaya.
Imeanza kuwa mbaya juu pia umeanza kuwa mbaya, unaona?
Si ndio?
Saa hii chakula yangu na kwani mtu anaweza haribika aje kama hakuna kitu inamharibu?
Au niheshimu. Sasa si wewe unajua tunakuharibu, mimi sijui ni nini.
Kwa hiyo nyumba,
Juu mimi sioni shida yoyote.
David, sasa umeamua hivi tu, naona tu umeamua unifanyie madharau.
Sikufanyii madharau, we kubali ukae na huyu na we pia ukubali ukae na huyu.
Mi sitakubali kukaa na huyu mama.
Sitaki wewe uende, sitaki huyu aende.
anaenda.
Huyu mama rudi kwake.
Unaona?
Mimi sirudi, niko na Devi.
Huyu mama rudi kwake. Mi sitaki story yoyote hapa.
Kwani ako na ubaya gani?
Sitaki story yoyote hapa. Huyu mama rudi kwake.
Ako na ubaya gani? Ako na ubaya gani?
So hapa wewe hata uleti mapenzi, mapenzi yote iko huku.
Arudi kwake.
Niko huku.
Huyu anatuma mapenzi anadidimia.
Hata akiingia kwa nyumba, uomwongeleshi.
Yeye anatuma mapenzi arudi chini.
Kwa sababu anafanya nini?
Hebu muulize aseme.
Aniheshimu kitu ya kwanza kama mwanaume wa nyumba, hayuko responsible.
Kuheshimu aje?
Anifanyii vile nafaa nifanyiwe kama mwanaume.
Hizo miaka zote.
Nikiingia kwa nyumba na kasa kama mimi ndo mwanamke, niende kwa stove nijipikie, niende niakishe gas nijipikie huko.
Hizo miaka zote. Hizo miaka zote.
Nijiserve mimi mwenyewe, nijitafutie maji ya kunawa mimi mwenyewe. Yeye amekaa ni kiuno ameshika tu.
Hizo miaka zote. Hizo miaka zote.
Hiyo tu. Yaani mtu amefura, anataka kupasuka.
Nisi kama basi ningekuwa hivyo angekuwa ashaoa kitambo.
Unaona? Unaona mpaka unaogopa. Unaogopa bana, unarudi unakimbia mahali unaona ni kuzuri.
Angekuwa ashaoa kitambo. Kama ni hivyo angekuwa ashaoa kitambo hata kama ni kuoa.
Nilikuwa nakuvumilia tu.
Hakuna kuvumilia.
Hao watoto wenye tuko nao tumbo tunakaa pamoja. Kama si hao hata mimi ningekuwa nimekuacha.
Si ndio?
Seriously.
Hao watoto tu.
Hata nataka aende. Hao watoto nataka wakifunga shule wanakuja kwangu. Nataka mimi aende, nitawalea.
So unaona sasa?
Naweza lea kama huko.
Unaweza lea watoto wa huyu.
Unaweza elea.
So unaona?
Nitakaa na wao. Baba yao si huyu.
So unaona?
Utakuwa sasa stepmother wao na utawatreat vizuri.
Vizuri, si baba yako analeta.
Sasa si unaona?
Mimi siwezi kubali mwanamke mwenzangu anilishie watoto.
Si watalishwa na baba.
Hiyo iwezi.
Baba atalisha, mi kazi yangu ni kuwaangalia.
Hiyo iwezi. Hiyo iwezi mama. Hiyo kama hiyo target yako, forget.
Kazi yangu, unaona mapenzi imekushinda aje?
Na kama bado niko uhai, ukae na watoto wangu.
Huyu mzee anakuacha mpaka anabeba boxer. We umfulii, mimi ndio nafuanga.
Sasa hiyo ndio unajua kufua. Hizo miaka zote nimemfulia, wewe ulikuwa wapi?
Hey.
Kwako kuna moja yake sahi, muulize. Kuna moja ameacha huko.
Wewe ulikuwa wapi? Wewe ulikuwa wapi hiyo wakati wote nikimfulianga?
Wewe ndio huwezi kukaa na huyu. Huyu ni mimi namuweza tu.
Sasa David, ni nini inaendelea hapa?
So wewe boxers zake zote ziko kwako.
Sielewi story.
Mimi sina mambo na wewe mama.
Kwangu.
Kidogo. Boxers zako zote ziko huku.
Sasa sina pesa kama zitafuliwa.
Ziko kwangu, hizo ni uongo.
Sasa kama huko zifuliwi.
Ni uongo.
Si nimekuambia nyumba ni chafu, vitu zimetupanishwa
Mwenyewe anasema
Si nilikwambia watu wameshikana wanionyeshe madharau.
hivyo. Nyumba ishughulikiwi.
Kwani wewe zijifulia boxer yako, lazima mwanamke wako akufulie?
Hakuna madharau. Unaona?
boxer inafuangwa na bibi ya mtu mwenye anampenda ndiye anafuanga boxer
Yeye analazimisha.
Ati mapenzi.
kila mahali.
Si mtu anafua boxer akioga.
Yaani mapenzi imekutoa kwa nyumba.
Hapana, na anafuanga anaweka kwa ndoo ndio ajue upendo iko aje. Anaacha tu hapo.
Okay.
Na wewe akitoka unaingia unakamua unamwanikia.
Okay.
Yes.
Okay. So wewe unafanya hiyo mambo yote.
Hiyo mambo yote ni mimi nafanya.
Hiyo ni kumuonyesha mapenzi.
Mapenzi. Mapenzi. Huyu anafuanga gani?
Na kwani wako mwenye ulimwacha? Mbona huko unamfanyia hizi vitu zote ndio usitoroke?
Mugani?
Mgani huyo tena?
Mugani?
Huyu ni si nilikwambia huyu ni bibi ya mtu.
Si mimi ndio bwana
Wacha kudanganya na huyu David.
Huyu ni bibi ya mtu.
yake, na wewe pia ni bibi yangu. Huyu ni bibi yangu, huyu ni bibi yangu.
David umekaa miaka 5, hakuna kitu naweza mwambia asikie yangu.
Hebu fungua macho yako uangalie.
Hakuna. Hakuna kitu
Si mimi
Wacha kuona saa hii.
utamwambia.
sinaona ni Jane tu, kwani niangalie nini nyingine?
Wacha kuona saa hii.
Sinaona Jane na naona huyu ni Gladys amesimama hapa.
Wacha kuona saa hii.
Mama Riana.
Na wote unapenda.
Hebu fungua macho uangalie.
Na wote ni watu, sasa napenda wote ni wangu.
Yes.
Ndio.
Wote ni wangu.
Na umejukumika kwa wote.
Nimejukumika kwa wote lakini wapendani hao wenyewe.
Huyu hakuna kitu anajukumika hapa.
Huyu hataki huyu, huyu hataki huyu.
Okay.
Huyu hata hajielewi.
Na mimi nataka wote.
Sasa wewe utafanya nini? Kwa sababu sasa ikifika point yenye mke wako anaanza kukupeleka kwa chief kila wiki.
Na bado nitazidi kumpeleka.
Sasa hiyo ndio tunaniudhi nayo kabisa. Na sisi ni watu wazima, nafaa tukae chini tuongee.
Nitazidi kumpeleka juu amesahau
Choka
Unaona kama yeye ndiye ametuleta hapa saa hii.
responsibility yake.
Yeah.
Yeye ndiye ametuleta, sio mimi ama sio huyu. Yeye ndiye ametuleta hapa saa hii. Na tena yeye ndio mkali.
Na si umesahau jukumu?
Nimesahau jukumu gani na kushughulikianga?
Jukumu si umesahau?
Si mimi nakushughulikia au nishughulikiangi?
Si unashughulikia je ama ni mimi?
Na kushughulikianga.
Wacha kushindia
Si ume
Kama sikushughulikia mbona
je?
angalia huyu.
unanikwamilia?
Kama ushughuliki na yeye, anashughulika kwangu, ndio maana anakuja kwangu. Unaona, anapata upendo iko juu.
Sasa mimi ni shida tu nikilia kila mara. Je, ni shida tu nikilia kila mara
Wewe ndio unataka kulia.
Anapata upendo iko juu.
juu yako.
Mapenzi.
Nilie tu kila mara juu yako.
Mimi hata sina shida, wewe hata ukilia kila siku, hata kila dakika.
Wewe ndio unataka kulia.
Kulia ni hali yako, lia.
So niulize wewe Jen, wewe unataka huyo achane na yeye aende wapi?
Bora uachane na Devi. Aende, mimi nitamlelea watoto, aende kwenye anataka.
Ati nilelee watoto, kwani nimekufa?
Aende tu mahali anataka.
Nimekufa.
Enda tu mahali unataka.
Mimi nimekufa nilelee watoto.
Mahali unaweza pata mwanaume wa kutumia venye unataka.
Unajua venye nilizaa watoto wangu?
Enda.
Unajua venye nilizaa?
Enda, wachana na Devi.
Ni treat mzuri ni kutreat mzuri.
Si ndio?
Ukinitreat mbaya, mapenzi pia yanadidimia.
Hakuna kitu kama hiyo.
Unaona?
Hiyo ni kitu ya uongo.
Hebu mwambie.
Kama mimi naweza ingia kwa nyumba niingie jikoni, si nenda mahali napata nimepikiwa chakula na naoshwa na maji moto mkono.
Na sasa ukipikia mwanaume chakula, umwekee hivi kwa meza, umwambie ah, hii ndio nimepika, hii ndio nimepika, kula.
Ah. Sasa wewe
Venye anakula hiyo chakula, kwani nimepika aje?
Hiyo miaka yote hujajua anapenda nini huyu?
Tangu mkutane na yeye, tangu mkutane na yeye ndiye ameanza hizi sarakasi.
Hujajua anapenda nini? Hujajua? Hujajua anapenda nini? Mimi najua Devi.
Hata hizi mambo na manguo.
Mimi najua.
Tangu akutane na huyu, hizi vitu nimeanza.
Mimi najua Devi anapenda nini.
juzi umefanya nini? Si umenipikia mchele nyeupe?
Hiyo nyumba imelipuka tangu akutane na huyu.
Mchele nyeupe ile imechemshwa. Kwani mimi ni kuku? Mchele nyeupe.
Hebu sikia kitu anasema.
Wacha
Mchele imewekwa kwa sufuria, ikawekwa maji na chumvi ikachemshwa napewa.
Na umekaa na mtu for years. Umekaa na mtu for those years.
Si kwani inapikangwa aje?
Ati hiyo ni sapa. Ah, hapana bana.
Si unasikia?
Sinafaa unaona tu spices kidogo bana, unabembeleza mtu.
unaona kitu yenye inasumbua Gladys.
Okay.
Sasa yeye ni bembelezi.
Unaona?
Anibembeleza mchele nyeupe hivi na
Na kwa bedroom mnafanya chochote kweli nyinyi?
sasa kwa bedroom tunaenda kama ndugu na dada. Nikimguza hivi aniangalishia mgongo.
Huyu hajawahi jua Devi anapenda nini.
Sasa nitafanya nini?
Hiyo miaka yote. Mimi nimekaa na hiyo miaka na nishajua anapenda nini. Devi mtengenezee ugali na samaki, alafu mambo ya kitanda mpe. Bila wasiwasi.
Basi mtu anakimbia mahali pazuri. Mtu anaenda mahali pazuri.
Bila wasiwasi. Huyu anaenda shoti moja anachoka.
Jennifer, mama mkubwa mshosho.
Huyu hata sita anaenda.
Sita
Sita tunaenda bado.
kwa siku moja hivi.
Sijui nimekula mzuri.
Sita.
Huyu hakuna mchele nafanya kazi gani?
Si amekula vizuri. Sasa wakienda moja, oh nasikia, oh nasikia. Sasa atatosheka siku gani?
Mchele nitafanya kazi gani?
Si atamwacha? Na mimi siwezi kubali aniache.
Mchele ndakufia juu bana.
Okay.
Mchele ndakufia juu.
So we ni ugali na samaki ama ugali na mayai?
Ndio hiyo sasa.
Mnaenda round sita.
Mambo inasonga.
Sita.
Hakuna kulala.
After 30 minutes mnaingia, 30 minutes mnaingia. Ndio maana haezi tulia kwa huyu. Na niko sure unaenda.
Okay.
Yeah.
David, tangu kutana na huyu mama umechange.
Sija change, huyu ndio tumana change.
Huyu mwanaume venye hata tulianza naye, tulikuwa tunalala hata bila kukula.
Okay.
Hata manguo za kuvaa hatukuwa nazo.
Yeah.
Hata hiyo mchele saa zingine tungekosa. Saa hii sijui kupika. Mchele nampikia white.
Haujui kupika mama.
Hatukuwa tulikuwa tunafika
Wewe ndio umeweza kubadilika.
Ajui.
hata mali hatuna chochote. Hata tunatamani tu hiyo mchele ya white. Sasa hii unasikia mchele lazima uweke spices. Juu amepata bibi ya mtu na watoto watatu.
Ah, watoto watatu wa gani?
Bibi mzuri.
Lazima uweke spices. Sasa hii unajua spices ni nini?
Bibi mzuri. Bibi mzuri.
Watoto watatu ni nini?
Spices unajua ni nini saa hii? Wewe mwenye hata tulikuwa tunakosa hizo, ulikuwa unajua spices?
Tumeanza nayo maisha sijakaa tumepitia shida mingi.
Wewe.
Lakini ikipatikana inafaa unakula mzuri, unapigia mwili pole.
Hata sukuma tulikuwa tunakula hata bila kukaranga.
Wewe kwanza
Yaani bora tu tupate tu kitu tumetushikilia tumbo, tupate venye tunaweza lala.
wewe naona ni kama wewe ndio uko na mwanaume mwingine nje.
Saa hii amepata bibi ya mtu.
Huyu nilikwambia huyu mchunguze.
Naona ni kama enda kuna mwanaume mwingine nje.
Kwa nini?
Anajua siwezi.
Kwa mbona naongea hivyo vile anaongea? Mbona ananinyimanga haki yangu?
Sina time.
Sinamaanisha kuna mtu anamshughulikianga.
Anapelekanga wapi?
Na sasa mwanaume,
So yeye akushughulikii kwa kitandani,
Anishughulikii?
hata mwanaume akiingia kwa nyumba na ni rude.
Ah ah. Bana mimi si yuko mrudi na wewe, wewe ndio uniheshimu.
Utakuwa na appetite gani na mtu? Rude na ni violence. Yaani anatamani tu kitu kidogo
As an husband kwa nyumba uniheshimu, mimi si
Hata akikuchapa
akupige.
yuko mrudi.
unafaa umpee, hata akikuchapa ni haki yake. Unafanya nini kwa hiyo nyumba
Sasa
Umekuja kuharibu hii ndoa na hauta succeed.
kama hujui? Hata akikugonga unampea.
Hauta succeed.
Unagongwa unalia ukipeana.
wewe hata utapigwa wapi? Hakuna mahali pa kupigwa.
Oh, nimekauka.
Sijasema umekauka, mahali pa kupigwa ndio una.
Saa hii nimekauka, umepata sijui nimuite aje.
Nyinyi wote ni warembo nawapenda.
Hebu kione venye kinakaa.
Mrembo.
Wote ni wangu nawapenda.
Mwite mrembo.
Hakuna mahali umekauka, hakuna mahali pa
Mrembo mgani?
Mrembo Jane.
kupigwa, hakuna mahali pa kupigwa. Vita ni moja. Vita ni moja inafaa kupigwa. Na hiyo vita unaninyimanga.
Mama Ian.
Hiyo ndio vita unaninyima, hiyo ndio shida.
Sasa mwanaume ameingia kwa nyumba.
Hiyo vita simpigangi.
Hata kuulize tu mumeshindaje kwa hii nyumba? Hakuna.
Yeye ndiye anafaa kuuliza ama ni wewe?
Asipate hata kikombe kwa nyumba.
Akiingia kibisha mlango inafaa ufungue umwanzie hapo. Hata unaweza mchumi.
Tulianzisha hivyo.
Umwanze kumtoa nguo, hata hawezi goja aoge, hata mnaweza enda moja hapo kwa kiti. Ndio mwekee maji aoge.
Okay.
Saa ngapi Nairobi?
Yeah.
Huyu alikuja kuharibu nyumba ya mtu na uta manage.
Moja tu. Ni mapenzi, sio mimi, ni
Wewe ndio unaharibu nyumba yako mwenyewe.
Hauta succeed.
mapenzi. Wewe hujawahi jua huyu venye anataka.
Wewe ndio uko na mapenzi.
Okay.
Mapenzi, fungua mlango, chukua moja, kuja.
Na huwezi niambia nianzishe vitu zenye hatukuanza nazo.
Yeye ni style moja tangu January to December, style moja moja.
Na mimi niko na watoto, mimi si kama wewe. Wewe zako ndio hizo zinakujanga zinaenda.
Si niko na Ian.
Wakienda mnapeana kwa kiti. Mimi niko na watoto wakubwa.
Akina nani?
Wako shule.
Siwezi fanya kitu kama hiyo.
Si watoto wako wako boarding.
Na si tunataka mwanafunzi akirudi kwa nyumba.
Watu wako boarding na nawashughulikianga.
Alafu si kwa hiyo nyumba mnasema mko wawili.
Tuko wawili.
Sasa huyu kama ameshindwa, nini ingine nakufanya ukae
Sasa wewe ndio unataka
Mimi
hapo?
kunipangia venye naishi.
naona nikaa kuna mwingine huko nje, juu mimi nishughulikii vile nafaa.
Mimi nikuwe na mwingine nje.
Mbona unaninyimanga haki yangu?
Na wewe unaingianga kwa nyumba aje?
Mimi sikuangi violence.
Kwa nyumba unaingianga aje?
Sikuangi violence. Sasa juzi ukitaka kunitupa kwa ghorofa ulikuwa unafikiria nini?
Mimi sikuwa nimekutupa.
Saa hii ulitoroka kwa nyumba mwenyewe unasema nilikufukuza saa 7 za usiku.
Na si vitu zangu uliweka nje. Niende unataka kuoa huyu mama.
Mimi nikaweka vitu nje.
Aende.
Mwambie aende.
Mimi hakuna mahali naenda.
Nikuulize, niweke vitu nje mpaka certificate zangu niweke nje. Zangu mwenyewe.
Ulitupa vitu nje, certificate zako wewe ndio unajua mahali ulipeleka.
Wewe ndio ulichukua.
Mimi nichukue nipeleke Zitanisaidia na nini?
Wewe ndio uko nazo. Wewe ndio unajua sijui unataka zikusaidia na nini.
Zitanisaidia na nini?
Ulikuwa unafikiri utapata barua za shamba. Oh, hautapata. Huyu ni mkora huyu.
Mumeamua.
Huyu ni mkora.
Anataka kukumaliza huyu.
Anataka kuniibia. Eh.
Hizo miaka Hizo miaka zote
Anabeba certificate za nini?
Alikuwa nadhani atapata title deed.
Nilizitoa nikaweka mahali pengine. Nilijua tu utabeba. Nilitoa.
Mwambie original ziko kwangu.
Ah.
Hizo ziko huko ni zimetolewa tu.
Umeshajibiwa.
Photocopy. Original ziko kwangu.
Umesikia?
Ni mimi nimeweka.
David unanionyesha madharau.
Mimi sikuonyeshe madharau. Wewe unajidharau wewe mwenyewe.
Hizo muda zote mbona sikuwa nimezichukua?
Wacha nikwambie, ukiona mtu ulikuwa unakaa naye hivi na ameanza kubadilika, wewe pia badilika akili.
Na nini imebadilisha?
Sawa?
Nini imebadilisha?
Mimi sijui nini nakubadilisha. Ukiona mtu ameanza kubadilika unakaa naye kwa nyumba moja, pia akili yako inabadilika.
Mwanaume hawezi ingia kwa nyumba akae chini.
Kwani nakaanga wapi juu ya meza?
Akiingia kutu kwa nyumba sijui kichwa imeruka. Nini hii nini nafanya ni hii kitu nafanya nini hapa? Na hii nafanya nini hapa?
Si juu nyumba yako iko disorganized.
David, ni nini nakusumbua?
Si unasikia hata naongea ukweli, nyumba iko disorganized.
Ni nini nakusumbua?
Unaingia mahali unafaa kukaa nguo zimejaa hapo.
Hata sasa tukienda kwangu mimi najua kufua.
Eh?
Si ati sijui kufua.
Yes.
Najua kupika.
Yes.
Hata kama ni treatment ya mwanaume naweza mfanyia. Na madharau mwanaume ako nazo.
Na mbona ufanyangi? Mbona ufanyangi?
Aki unatoka tu roho.
Mbona ufanyangi hizo? Mbona ufanyangi hizo? Unasema ati akiingia namfanyia hii, unamfanyia.
Si tangu mkutane na yeye, ndiye ameanza hizi vitu.
Ndio maana hawezi rudi. Hawezi, wacha kumlazimisha kitu hakuna.
Na atarudi.
Hawezi. Na hata hizo nakuambia wewe ujaribu, hazitakuwa kama zangu. Utajaribu bure.
So hata hiyo ya kiti ya sijui akifungua mlango chumchum akijaribu si kama zako.
Hataweza. Ah, si kama zangu. Utajaribu kitu hakuna.
Zako ni original.
Zangu ni original, kwanza ashibe.
Unasikia?
Kisi yenyewe inaweza mtoa kwa bafu kama hajajikamua.
Unasikia?
Kisi.
Unasikia?
Ajilete hapo kwa kiti.
Unasikia? Unasikia vile nafanyiwanga?
Ukiwa kwa nyumba umevaa nguo imefika huku, vaa kitu kidogo at least hata akiwa pale iko sawa.
Jaribu. Jaribu kunifurahisha. Jaribu kunifurahisha kabisa, unifurahishe.
Sasa nguo refu, refu unampita mbele ya nini? Na mko wawili. Si unavaa kitu hata ukiinama hivi anakuambia hebu simamisha hapa kupika.
Na mbona hizo vitu zako zote huko unafanyia ule bwana yako?
Kuja kwanza. Kabla hiyo chakula iive mshaenda mbili.
Bwana, hizo vitu zote
Mbili tu.
Kabla chakula iive.
Ive mbili. Saa ingine unakoroga ugali moja inaendelea.
hizo ni uongo. Hizo ni uongo.
Ni kwa ugali tu hivi na moja iko nyuma inaendelea.
Hizo ni uongo.
Hiyo ni moja.
Hizo ni uongo.
Sasa huyu ni nguo.
Hizo ni uongo.
Anapita tu kando, akiguzwa aguziki.
Na wacha nikwambie, hii ndoa hautaharibu.
Unataka aje?
Itabidi urudi
Bana,
Unataka aje?
kwako.
unalala na mtu kwa nyumba inakaa ni kama umelala na mawe kando yako.
Na wewe unaingianga aje?
Imagine.
Saa hizi mtu analala kama mawe.
Mimi naingia kama nachemsha mpaka chakula naingianga nikiwa mpole tena sana.
Unaingia aje? Unaingia aje?
Wewe ndio unadhani kisirani. Kuingia tu mlango nafunguliwanga.
Unajua?
Mtu ama tu
Unajua? Unajua nini?
Sasa utakana mtu mwenye hujui anafikiria nini? Utakana mtu mwenye hata kuleta chakula kwa meza ni ngumu.
Usikubali. Usikubali.
Utakana mtu kama unaogopa, unakuwa na wasiwasi, unasikia hapana.
Unaogopa?
Unajua nini?
Afadhali rudi mahali penye nasikia at least. Unaona?
Energy iko sawa.
Lakini sasa mahali penye mtu tu ni amefura tu. Amefura tu.
Na nini naletanga hii kufura?
Mama Riana ni nini?
Hii kufura inatokanga wapi?
Sijui. Sijui.
Fura kila
Sijui.
Na sasa niulize wewe, kama wewe unaenda huko wiki moja, unakaa huko alafu unakuja huku siku mbili na hauja communicate, haujakuwa
siku.
Hata simu.
ukimuongelesha, haujamwambia umekuwa wapi, unataka behave aje kwa hiyo nyumba?
Anajuanga mali niko.
Nikuwe na appetite akiingia kwa nyumba moja nyuma moja
Okay.
Anajua, anajua na kuanga na huyu na yeye yuko.
mbele.
Okay.
Sasa most of the time na mazangu kuwiki juu huku kukaliki.
Devi, unaona hata hizo siku mbili nakupeanga zinaenda kuisha.
Nimetu narudi ni muone nione ako sawa.
Hizo mbili nakupea kwa wiki.
Na hiyo wiki yako moja.
Anaenda forever kwangu.
Hiyo wiki yako moja imeishia.
Haiwezi.
Imeisha. Imeisha.
Hey.
Iwezi.
Hizo siku mbili unaenda kuzimaliza sasa.
Nazimaliza hata kumuona hata muona. Shukuru hizo mbili nakupeanga na kuhurumia, namwambia tu enda
Hizo wiki hata hizo hata yako.
Hata hizo mbili saidikangi, hizo siku mbili saidikangi.
uchungulie kama ako ukuje. Asaidikangi anaenda tu bure.
Nalala kwa kiti, yeye analala kwa kitanda. Si mimi inabidi nilale kwa kiti.
Anaendaga tu patrol. Devi anaangalia tu manguo za watoto ziko anarudi.
Sasa mwanaume anaingia kwa nyumba. Mwanaume ameingia kwa nyumba amefura.
Wewe ndo unakuwa umefura, sio mimi.
Usimuongeleshe. Hata mchana uchukue simu mtext. Haizi reply.
Na replying text zako mpaka nakupigianga.
Hata kumpigia tu simu.
Yeah.
Achukui simu.
Text zake narudishanga.
Alafu kwa nyumba akiingia, badala hata aingie tu na sura ingine unaweza, ai, bwanangu amerudi. Hakunanga kitu kama hiyo.
Unatumanga text zinafanana aje wewe na mimi kurudishia.
Hakunanga. Saa zingine Uliza hata umeshinda aje.
Huyu mpaka ananithreaten na matext.
Uongo, hiyo ni kitu
Ananithreaten.
Kwa message.
sijaifanya.
Ananiambia wewe na wewe mwanamke wako siku moja ndamdunga kisu na
Hakuna, hata ukiangalia simu yangu,
Wewe unamwekelea
pia nikudunge dunge visu.
hata simu yangu ukiangalia huwezi pata vitu kama hizo. Saa hii wameungana wanimalize.
huyu wewe
Hamtanimaliza.
Hakuna mtu anakumaliza.
unawekelea Devi juu mimi hata Devi uanga hata simu flash ama unaona reverse call hivi kiingia da anapiga.
Mm. Wewe una reverse call.
Eh, hakuna ati mambo ya call peke yake, hata nimemsave na hiyo.
Okay.
Yeah.
Oh, anaitwa reverse call kwako.
Ah, nikifinya tu hivi anajua bibi anataka kitu.
Okay.
Anatuma saa hiyo hiyo.
Mm.
Mm.
Lakini huku ni kutumiwa ma threatening messages.
Threaten nikishika simu hivi ni matusi.
Saa hii mmeshikana na huyu madhe.
Baadhi ni wewe.
Sasa hii uko na malaya wako mzee, mumeenda shopping, umeniacha kwa nyumba hapa, namuuliza mama ni nini unataka?
Devi, sema ukweli. Sema ukweli.
Sema kitu unataka, niko kazi.
Devi, sema ukweli.
Niko kazi na mali niko kazi, matajiri zangu wako hapo unaniaibisha.
Sema tu ukweli. Sema tu ukweli.
Ati najua ni simu unataka kunizimia, inabidi nakata simu mpaka nazima.
Umeungana, si ndio?
Sio kuungana, si wewe ndio
Sijaungana naye.
Umeungana.
ulikuleta.
Nakupenda ni venye wewe hujui.
Umeungana.
Sijaungana na yeye. Nawapenda nyinyi wote.
Ati unatupenda sisi wote.
Nyinyi ndio mtaki kuelewa. Nyinyi wote nawapenda.
Na mimi huyu sikai naye.
Huyu hakuna mahali anaenda na wewe hakuna mahali unaenda.
Huyu atarudi kwa bwana yake.
Wewe ndio utaenda.
Huyu anarudi kwa bwana yake.
Bwanangu mgani?
Na si bwana yake ni mimi.
Mgani na ni huyu?
Mm.
Kwani kona mgani?
Bwana wenyewe watoto watatu. Anarudi kuishi huko.
Si mimi si ako na mtoto mmoja ni mtoto wangu.
Alea watoto wako huko.
Watatu wa gani?
Mm.
Si mimi najua hii ni peke yake.
Huyu nikaa kona mahali
Okay.
Si hao wengine
kuna shida na hii akili yako.
Shida gani
naonanga ni wa ndugu yake.
Ni kama hii akili yako inataka kuachilia wewe.
unaniambia? Shida gani unaniambia?
Hawa wanaume wako wapi? Unasema wanaume.
Shida gani unaniambia?
Mimi ni mwanaume ndio huyu.
Wewe ndio uko na shida, uliacha bwana yako.
Ndio huyu mwanaume.
Bwana yako uliacha.
Sijaacha, sijaacha. Na ningekuwa nimeacha hezi kuja wiki kwangu kwako siku mbili. Na tiju ni bwana.
Yaani wewe ndio ulikuwa unanileta hapo uniaibishe, tena unasema tunakuaibisha.
Eh.
Waibishi.
Eh?
Si hadi alikuleta.
Waibishi na huyu madhe.
Na ulikuwa unaleta hapa nifanye nini?
Si hadi alikuleta.
Kusuluhisha ama mgombane?
Waibishi. Waibishi.
Ushasikia kuna mahali nimekuita tuongelelee Devi?
Umeleta hapa kutaka suluhisho ama tugombane?
Hakuna. Juu mimi najua Devi ni wangu. Sijai kuita venye umeniita mara 5, 10.
Kama ni kwa chifu umenipeleka. Kwa chifu umenipeleka, kwa nyumba kumi umenipeleka. Eh? Vijana umetuma. Nini sasa kama ni kunitupa unataka kunitupa.
Nitakupeleka juu unanisumbua. Siwezi kakutupa, unanisumbua na huyu mama.
Yaani
Mama ni wewe.
nakusumbua aje? Wewe ndio unajisumbua kwa roho yako peke yako.
Unanisumbua na huyu mama.
Si mimi sikusumbui, wewe unajisumbua.
Mwanaume akiingia kwa nyumba ni simba.
Fanya hivi, fanya hivi.
Akiingia kwa na si mara ya kwanza, si mara ya tatu.
Umesikia kitu anasema? Umesikia kitu ananifanyianga? Hebu jaribu kufanya hivyo.
Oh, si mara ya kwanza, si mara ya tatu.
Ndio, hata weza Devi.
Jaribu kunionyesha unaniheshimu kama mwanaume.
Wacha kumwambia jaribu ya uwezi.
Nikiingia unanitoa koti, napata mahali pa kukaa ni pasafi, naletewa chakula yangu nakula na nawishwa.
Devi, yani umeinsist sasa mimi ni mchafu, mimi ni mchafu.
Unataka kuenda kuoga na weka kwa bafu. Wewe ni mchafu. Chakula unanipikia mchele ya white kwani mimi ni kuku?
Na kitambo venye tulianza, mbona huku unakataa hiyo mchele ya white?
Hai. Ulikuwa mzuri. Ulikuwa mzuri, tulikuwa na shida,
Nini mbona huku unakula hiyo
Penye ana shida.
lakini juu imepatikana.
mchele ya white?
Usinipikie mchele wote na nikupatie 2000 unipikie mchele ya white.
2,000 utoe wapi?
Eh?
2,000.
Mchele nyeupe, hata ina kitunguu hivi.
Kitambo venye tulianza, mbona huku kwa unakataa kukula?
Ni shida ilikuwa hiyo wakati.
Na hiyo uchafu, mbona mtu mchafu si venye umemoa tu unaona tu mama ni mchafu.
Sasa hakuna shida.
Na umtoe tu mapema msivurutane.
Na wewe hujaibadilika hiyo miaka hiyo.
So ulianza kubadilika.
Hizo miaka zote.
Hujawahi badilika kwa kuwa kidogo at least.
Na hiyo uchafu wewe uvumilie.
Ulianza kubadilika.
Si unaona hao wananidanganyishia.
Tulizaa mtoto wa kwanza,
Uko tu kubadilika.
Ati mimi ni mchafu.
kuzaa mtoto wa pili akaanza kubadilika.
Mimi ni
Muone.
Na akaanza kuchange tu.
mchafu.
Hayuko kazi ni kukaa na wamama wengine huko, ni mdomo tu
Sasa nini nibadilishe? Ni nini?
Mdomo kila mahali kwambia huyu si wa kuoa huyu.
mkipiga, eh? Lakini kwa nyumba kunanuka mbaya. Wewe ni kwa plot tu mdomo na mama wengine.
Na kama mtu akukaa na wamama.
Ushughuliki na kwako. Wewe unaendanga kazi wapi? Hakuna. Si unakanga tu hapo kwa plot.
Na mimi nakanga kwa ploti Devi.
Si unakanga tu hapo kwa plot.
Ni kwa vibanda akikusengenya, anakaanga kwa vibanda za mboka huko
Hiyo wakati hukukuwa nani alikuwa ananilisha?
Eh?
akikusema sema. Ati na Jane, Jane.
Hiyo wakati haukukuwa.
Nilisikia siku nyingine Jane wewe nitakuonyesha.
Sina hiyo wakati nilikuwa si maybe ni wewe bwana yako mwingine mlikuwa naye. Juu siku hizi unaona uko na bwana yako mwingine.
Bwanangu mgani? Bwanangu mimi hata sijaitongozwa na mtu yote tofauti na huyu.
Naona uko na bwana mwingine. Naona uko na bwana mwingine mimi.
Hakuna, ningekuwa niko nayo ningesha nienda kitambo. Mimi sijaitongozwa.
Jaribu kukuwa na adabu kama Jane.
Sasa tafuta uende.
Jaribu kuwa na adabu kama Jane.
Huyu si
Mlango iko wazi,
Unaona?
alishaacha kwake, huyu aliacha kwake.
mlango iko wazi, tafuta uende.
Ajacha kwake, si kwake yako kwake.
Sasa nataka pia mimi niache kwangu niende nichukue mwanaume mwingine.
Nimeacha kwangu aje na ni wewe umetuita hapa leo. Ukasema Jane kuja na huyu kuja, ukaambia Devi ati kuja na huyo.
Eh.
Si ulikuwa unafikiria sikuji? Nimekuja. Acha tuone kama utaenda na yeye. Kwa unafikiria ukisema kuja na huyu malaya wako nitabaki.
Badilika.
Mm.
Sasa hii ndio unaonanga sasa hii ndio unaona sina value kabisa.
Sasa. Mm. Mm. Sasa because la sasa acha niseme Gladys hana wazazi, hana familia.
Sasa hii
Wewe ndio familia yake. Wewe na watoto wenyu.
anataka niende wapi?
Huh?
Anataka niende wapi?
What do you want her to do now?
Hakuna.
Because you see, you're trying to compare her to another woman. But she's yeye ni yeye.
Na tena huyu anasema lazima nitoke ndiye akuje aishi. Huyu ana expect niende wapi?
Mm.
Nani amekufukuza?
Unafaa hata kama mimi sijasema ati hakuna shida hapa, lakini niulize, Hauwezi ukacompare huyu mwanamke na huyu mwanamke, watu ni tofauti.
I know that.
Yes. So naona ni kama wewe una compare, but the experience here and the experience here ni tofauti.
I know that, like, venye tulikuwa tunaishi amebadilika, yuko vile.
Ni nini imenibadilisha?
Hayuko vile.
Ni nini imenibadilisha, Devi?
Lakini according to yeye ni huyu ndiye anafanya mambo hapa inakuwa strenuous. Mambo haiendi venye inafaa kuenda kwa sababu ya hii maneno yako na huyu hapa.
Nilimwambia mapema nataka kuoa bibi wa pili.
Sababu gani?
Nilimwambia mapema.
Sababu ni gani?
Juu niliona mwenendo yangu imeanza kuwa mbaya, ningekuwa mhanyaji, na hiyo ndio kitu sikuwa nataka.
Sababu gani, Devi?
Sitaki kuleta ugonjwa kwa boma. Naona?
Sababu gani?
So wawili wamekutosha.
Wamenitosha.
Wewe huyu ataenda tu itabidi mimi.
Eh?
Okay.
Jane, mimi siendi.
So huyu amekutosha na huyu amekutosha.
Na sasa nitamtosha aje na unasikia kwa bedroom siko?
Wamenitosha wote.
Hii anajaribu kusema nini?
Jueni mama watoto wangu, hakuna mahali unaenda.
Sasa mimi niishi hapo, mimi ni mama.
Si ndio?
Juu niko na watoto niishi hapo, mimi ni mama.
Si ndio? Si unaishi hapo, unataka kuenda wapi? Una familia. Utaenda wapi?
Huyu ndiye anatuachia peace yetu tu enjoy marriage.
Kaa hapo akulishe ama uende. Wewe ndio utachagua.
Sasa what we will do mzee, kwa sababu unajua huyu mke wako, the fact that amekuleta hapa na mumetoka kwa chief, mumetoka kwa nyumba kumi, mumetoka wapi? Anataka usaidizi na ni kwa sababu anataka ndoa yake isimame.
Si ndio hiyo?
Na kuna investigations zenye yeye amekuwa akifanya. Na mwanamke azi akakuja hapa aseme vitu ambazo hajui.
Simple. Imagine.
Okay? So producer, nataka unisaidie na simu ya Jen kwa sababu Jen, wewe umesema hapa kwa hii boma hautoki, ni huyu ndiye anatoka. Na mimi nashangaa yeye atoke aende wapi when ni wewe ndio ulimpata hapa. Unaona hapo sisi hata hatukuelewi. Kwa sababu kama ungetaka kukua mke wa pili ungekuja ukae na adabu na urespect wa kwanza.
Amekuja kuharibu. Hii ni kuharibu ndoa ya mtu.
Yeah, hakuna respect hapa.
Na yake pia alishaharibu. Yake pia alishaharibu, amekuja kuharibu hii.
Hebu tufungulie simu yako. Just open your phone.
Mama mshosho.
Sawa. What we will do, nitaanza na call logs tuone anaongea na kina nani huku. Okay. Nikikuuliza unajibu. Naona most of the numbers hapa hauja save. Naona kuko na bro.
Wah.
Bro ni nani?
Hakuna tunasema wa.
Ni brother yangu.
Bro ni brother yako. Okay. Kulikuwa na missed call amekupigia hapa tu leo asubuhi. Mama Yvonne ni nani?
Huyo ni jirani.
Okay.
We.
Pastor Edwin ni nani?
Hakuna tunasema we hapa. Nimeshaamua kukaa na wewe.
Ni mahali nilikuwa nashiriki kitambo.
Na hakuna mahali unaenda.
Alikuwa anauliza
Sijaamua kukaa na yeye.
Tusikilize hapa.
tuliendanga wapi.
Tusikilize hapa ndo tutafute information yenye tunaangalia, si ndio?
Eh, hata mimi nataka hiyo information.
Yes. Umesema Pastor Edwin ni nani?
Ni mahali alikuwa anashiriki kitambo, alikuwa ananifuatilia niliendanga wapi.
Okay.
Yeah.
Oh, wewe umeokoka.
Ai.
Kwa kanisa wanajua uko na mzee wa wenyewe?
Hey.
Si wa wenyewe, anajua ni wangu.
Okay.
Hey.
Haya, hapa hivi tu ni mama fulani, mama fulani. I can't see anything much. Onyancha ni nani?
Onyanja ni mahali nakatishanga mboga.
Okay. Sawa, nitaingia kwa messages zako nione. Sawa.
Message hata zenye ziko hapo ni za huyu.
I tried to call you. I tried to call you.
Zangu zinakatwa.
Naona kuko na Baba Ian, I tried to call you.
Hata kureply hakuna.
Haya.
Utajua hujui.
M-Pesa, Safaricom. Nataka niingie kwa WhatsApp yako. Nione unaongea na kina nani huko. Okay, naona kuna messages mingi. Kuko na archived chats. I'm going to type a few things. Nikitype love, nikitype I miss you, nikitype Hizo mavitu za mapenzi mapenzi. Naona Baba Ian anatokea. Of course, I'm not going to go through your messages with him. Naona kuko na bro anatokea. Unasema bro ni nani?
Brother yangu.
Ni brother yako?
Yeah.
Okay. Nataka niingie kwa brother yako. Nikiangalia profile naona ni ya mwanaume. Okay. Amemsave bro. Nataka niangalie some few messages. Nione wanaambiana aje. Haya, kuko na hapa. Naona wewe unamtext, unamwambia sasa John. Anakujibu anasema niko sawa, wewe unaendeleaje? Unamwambia niko sawa, watoto wanaendelea aje? Anakujibu anasema wote wako poa, Kevo aliitishwa birth certificate, utaitumanisha before Monday aende nayo shule. Kevo ni nani?
Kevo ni mtoto wake mkubwa.
Ukamwambia hapa sawa nitaleta. Kwani wewe ndio uko na documents zao?
Azi nilisahau kwa bagi yangu.
Okay. Yeye anakujibu anasema ati wakifunga shule unatakaje nao? Wewe unajibu hapo unasema lazima wakuje nikae nao at least to bond, nimewamiss sana. Na pia nitatuma kitu wabaie lunch kesho.
Aha. Aha.
Eh.
Yeah, si nawapenda, ni watoto wa brother yangu.
Jibu swali.
Eh.
Yeah, nawapenda sana.
Aha. Pesa zinaishia huko. Pesa zinatumwa huko, watoto wa ndugu yake waende watoto wa bwana yake, hata si ndugu yake.
Eh. Eh.
Si unasikia? Saa hizo wewe
Si mbaya
Eh.
umekauka na watoto zako.
kusaidia watu. Ah, ni watoto wa brother yangu, ni kama wangu.
Ni sawa.
Ni watoto wa brother yangu na lazima niwasaidie. Brother yangu amenisaidia sana.
Okay.
Yeah.
Yeye anakuambia pati sawa sawa nitawasalimia, unamwambia okay good day. So huyu mambo ambayo mnaongea hapa ni kuhusu ni familia yake mna discuss.
Hao watoto ni wa brother yangu. Najua nawapenda. Kila kitu ikifanyika lazima aniambie kwake, nawasaidia.
Oh, okay, okay. Ako na watoto wangapi brother yako?
Ako na watatu.
Okay. Na wewe unawasaidianga mara kwa mara?
Pesa zinaishia huko.
Okay. Okay.
Mara kwa mara.
Yeah.
Kwani brother yako haendangi kazi?
Nawasaidia hata kama anafanya kazi.
Unatoa huku unapeleka huko.
Hata kama anafanya kazi. Nawapelekea.
Aya, nataka nisome something here. Kwa sababu naona mnaongeanga na huyu brother yako sana. Anakutext anakuambia ati we sis, Baba Doreen amekuwa akinisumbua.
Eh?
Baba ama mama?
Baba Doreen amekuwa akinisumbua. Doreen ni nani?
Si ni mtoto wake?
Doreen ni mtoto wa ndugu yako.
Baba Doreen.
Okay.
Labda alikosea kaandika baba
Tulia. Nini?
Baba Doreen.
badala aseme mama Doreen.
Doreen si ni huyu mwenye yeye anafuata nyuma.
Wewe hata huwezi jua kenye
Wewe
Baba Doreen
anasema.
usikie kwanza amalize kusoma.
Hii
amesema
was so hii message
Anamsumbua. Kwani hujasikia statement?
hey,
mimi hata sielewi na hiyo message hata mimi.
So wewe do you know hawa watoto tunaongelelea huku?
I know them, wanakujanga kutembea na wanarudi huko.
Okay.
Sasa ndio nastuka Baba Doreen alikuwa anamsumbua.
Okay. Sasa ngoja nisome.
Eh?
Soma.
Huyu
Anaweza kuwa ameandika baba Doreen ikiwa mama Doreen bibi
Hai.
Atasahau aje mtu anajua kuandika vizuri.
yake labda ndiye anamsumbua. Wewe kwani ulikuwa hapa kwa hiyo simu ndio useme hivyo?
Oh, so alikuwa na
Wewe huku kwa simu.
Usiniotokodolee macho wewe. Ona huyu.
So alikuwa ana complain kuhusu mke wake akamisspell hapa.
Yeah.
Okay.
Ati
Sasa acha nisome, it's fine, it's fine. Let me read. Huyo ndugu yako hapa amekutext akasema, "We sis, Baba Doreen amekuwa akinisumbua."
Sasa hiyo siku hey.
Ukamjibu ukasema juu ya, akakuambia kwani huwa hamuongei siku hizi?
Eh.
Ukamwambia mi huwa sishiki simu yake.
Mimi
yake.
Ui.
nikaandika hivyo, hebu nione labda nilikuwa nimelala.
Mi huwa
Au unalala nini?
Ulikuwa umelala wapi?
Kwani
Mimi sio
ngoja ngoja, mi
unakunywa ama ni?
Eh?
huwa sishiki simu yake. Brother yako akajibu akasema ameniambia anaweza taka murudiane.
nani?
Ay, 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 ay.
Ah, ni wako Dave hizo vitu. Si unajua tu hata
Ukajibu ukasema
Hey.
Keep quiet.
turudiane aje,
Hey.
We are reading.
si wakati nilipata mimba alikataa akaruka.
Eh?
Wakati Doreen amekuwa msichana
Usishike kichwa, weka mkono chini.
Hey.
mkubwa ndo anajua kujirudisha.
Eh.
Ndugu yako anajibu anasema, mi ameniambia ako ready kukaa na wewe, bora hao watoto wengine uwarudishie baba zao.
Hey. Eh?
Brother yangu hakujua chenye alikuwa anaandika.
Eh?
Mimi sikuandika kitu
Kwa hivyo inamaanisha
Mama
kama hiyo. Ah,
au wengine
mchafu.
Devi, hakuna kitu kama hiyo.
kila mtu ako na baba yake.
Mama hajui kupika.
Hakuna kitu kama
Kila mtu ako na baba yake.
Mama hajui kupika, wewe ndio
hakuna.
Madam.
msafi.
Hakuna kitu kama hiyo Devi. Kitu nilikuwa na chati usiku kama
Madam, madam, madam,
Usistuke,
nimelala tunaongea na
madam, mimi
usistuke.
yeye.
sikiza nikuambie kitu
Mimi
Nilikwambia aje?
moja.
Devi siwezi kucheat.
Yaani wewe ni gold digger, si ndio?
Mimi nilisha investigate huyu mama nikamjua, nilishakuchunguza.
Hapana.
Yaani wewe,
Hapana Devi,
Nikajua kukula na
yaani unachukua pesa yangu
usidanganywe na huyu.
kulala.
kulisha nao watoto wa wanaume wengine.
Hebu maliza kusoma.
Ni uongo.
Eh?
Ni uongo Devi, hakuna kitu kama hiyo.
Fanya hivi.
Ngoja kidogo mzee,
Hey.
Tulia.
ngoja.
Afanye aje?
Huyu ana text anasema, huyo wachana na yeye, hata hajui sahi niko na mtoto mwingine.
Hey.
Siwezi rudiana na yeye after what he put me through. Ndugu yako anajibu anasema, so wewe na baba Ian mko stable at the moment.
Eh?
Baba Ian ni wewe.
Ni huyu.
Okay. Unamjibu unamwambia huyu huwa ana provide vizuri, that's why hata unaona nataka Christmas nichukue watoto wangu wote twende home kwa madhe at least tujienjoy.
Hey.
Hebu sasa kama venye nilikuwa nimesema, pesa zinaishia huku.
Ui. Ui.
Wapi?
Ni rent niko na deni.
Ui.
Watoto wako na deni shule.
Mambo yako mimi sitaki.
Chakula hakuna.
Hapana Devi, usiseme.
Kumbe
Mambo yako sitaki.
Usiseme hivyo.
mwanaume hata hizo pesa yenye alikuwa anasema tena nipatianga, si umesikia? Analisha nao watoto wa mwingine.
Devi, usiseme hivyo.
Niko na deni shule,
Mambo yako mimi sitaki, nimeinua mkono.
Devi, usiseme hivyo.
rent ndio hii.
Nimeinua mkono.
Mwanaume akiingia kwa nyumba ni
Hizo tu ni message.
Ah ah.
hivi na hivi, kumbe huyu alikuwa na target. Hebu sikia vitu.
Huyu ndugu yako anasema ati hiyo itakuwa poa na mimi pia I don't mind staying with these kids, that's what family is for, kusaidiana. Ukamjibu hapo unamwambia thanks kabisa, siku moja ndakuja kukurepay all the goodness umenionyesha bro. Anakutext anakuambia karibu. Sasa mimi swali yangu ni, kuna huyu Doreen hapa, sijui kuna Kevo huku, sijui kuna nani huku, hawa watoto unasema ni wa nani tena?
He. He
Ni wa ndugu yake.
Hawa ni wadugu.
he. Hakuna kitu kama hiyo.
Ni wa ndugu yako.
Eh.
He.
Kwa nini unaongea ni kama ni watoto wako?
He.
Hey,
Mi hata nashindwa hizo message
Eh.
nilikwambia.
niliandika saa ngapi? Mi hata nashindwa. Eh, lakini hawa watoto.
Mimi nakwambia masaa yako sina.
Si ndio Devi?
Utakuwa na saa.
Devi hakuna.
Sina masaa yako,
Si
Hiyo hakuna.
sina masaa yako.
Devi, si unajua tu ni Ian.
niliambianga huyu mwanaume before.
Funga shughuli yangu.
Mwanamke akishinda tu na watoto wa ndugu zake kwa nyumba.
Sina masaa yako.
Hebu chunguza hii.
Na shughuli yangu ufunge kabisa.
Kuna kitu na haidiwa hapa.
Devi, wacha hizo.
Hebu chunguza hiki tutajua.
Masaa yako sina.
Usiseme hivyo.
Hapana, huyu mama anajua kunitreat, wewe hujui kunitreat, anajua kupika.
Sina masaa yako kabisa.
Sasa si unasikia?
Sina. Mama aki pole nisamehe.
Usiniambie pole. Usiniambie mambo ya pole.
Devi.
Wewe sitaki kuona kwa maisha yangu tena.
Devi usiseme hivyo.
Usiniambie pole.
Sitaki kukuona kwa maisha yangu.
Kumbuka tu venye tulikaa.
Wewe una coordinate na ndugu yako
Nilikwambianga hizi vitu before.
Devi tu, hapana.
kunitumia mimi ni kulelea watoto wa mababa wengine.
Hapana Devi.
Mimi nikifikia nikale kama kamoja na lea, kumbe nalea vijibaba zingine.
Si tukikaa tu nitakwambia Devi.
Tunakaa na nani?
Unamwambia nini?
Tutaongea.
So uko na watoto wengine?
Tunakaa wapi kwanza?
That is my question.
Kuna wenye niliacha tuko lakini nitaeleza Devi.
Kwani hizo message
Devi nitakueleza.
Unamwelezea nini?
hizo message zinasomwa hapa?
Unaeleza nini?
Wewe nyamaza wewe.
Siwezi
Hii ni yangu
Ah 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 ah
nyamaza.
na Devi.
ah.
Hii kuhusu.
Hapana.
Nilijua vizuri.
Hii kuhusu.
Hey, shughuli yako nimefunga.
Nilijua vizuri umekuja kuharibu
Devi.
Sikukuwa najua.
na uta succeed.
Yaani wewe venye unakaa hivi.
Devi. Devi please.
You will not succeed.
Wewe unakaa hivi uko na watoto ukiongeza wa nne.
Please nisamee. Devi tu
Nilikwambia.
4.
nisamee. Nisamee tu.
Alafu ananidanganya hajawahi zaa.
Unajaribu.
Nitakuambia kila kitu.
Alikwambia hajawahi zaa?
Hajawahi zaa, huyo ndo mtoto mimi na yeye.
Wa kwanza.
Na naamini nikamwamini.
Yes. Okay.
Kumbe yeye ni gold digger. Wewe kwa maisha yangu sitaki kukuona.
Hapana Devi, usiseme hivyo.
Na nisiaje hata hiyo nyumba nimekuachia na kila kitu,
Sasa
Nilisema.
sitaki kitu.
hapana Devi, usiseme hivyo Devi.
Nilisema.
So hawa watoto wako na wazazi, juu nasikia hapa unasema kuna baba ya Doreen, sijui yana na sijui nani anaitishwa birth certificate, ni wa baba yao wako ama ni wa baba different?
Ah.
Huyo mmoja Kevo babake ako na huyo mwingine ako.
Na huyo mwingine
Huyo mwingine ako na huyo mwingine ni wa huyo.
Si unaona?
Si huyo Ian.
Hey, hey.
Na si ulikuwa unakataa?
wote wako na baba tofauti.
Hey, nilikwambia huyu ni
Eh.
Si ulikuwa unakataa?
shosho amekuja kuharibu hii ndoa.
Si ulikuwa
Si
Hapana.
unakataa?
nilikwambia huyu alikuja na
Hapana Devi.
Mimi
target yake na hata manage.
Hata mtu akikosa unamsamehe.
unasamehewa na nani?
Hapana, wacha kudanganywa na huyu.
Kwa hivyo
Nilikwambia hizi vitu zikianza huku
Usikubali.
No wonder ulikuwa unaleta karibu na wewe sana hivi.
umeelewa.
Hapana Devi.
Nilikwambia hizi huyu mwanaume akipata pesa
Okay. Sasa fanya hivi, umenisukuma mbali.
Hapana
Hata sitaki kuona sura yako, unakaa mbaya.
anakuwa mkali.
Hapana, usiseme hivyo.
Ah.
Hakuna kitu naweza mwambia.
We ni nani we? Huyu ni nani huyu?
Unabakingi hapo umekaa.
Usikubali Devi kuniacha.
Saizi akikupata hata kama unalia.
Ah.
Oh, unalia mama zako walikufa.
We rudi kwa mabwana zako huko.
Hapana Devi.
Hata kuna siku aliniambia niende niishi na mamangu kwa kaburi
Devi usiseme hivyo.
Rudi.
juu ya huyu.
Devi, usiseme hivyo.
Pole mama, hata kuongea hivyo.
Niende niishi na mama yangu kwa kaburi juu ya huyo.
We msijaribu kuongea na mimi, sitaki mambo yako.
Devi, usiseme hivyo please.
Ah ah, usijaribu,
Tena
Nisamee.
mimi sitaki mambo yako, usijaribu kuongea na mimi.
ananiambia hakuua familia yangu.
Ona, mkataba imekatika, contract imeisha.
Yeye anijui. Niende niishi na wazazi wangu kwa
Hapana.
Enda utafute contract ingine tena.
kaburi
Mimi waachana na mimi,
Hapana Devi, huyu ndiye anafanya
juu ya huyu madhe.
waachana na mimi.
huyu ndiye anafanya tuachane, anakuambia vitu hakuna, haki hakuna.
Waachana na mimi kabisa, nimekwambia waachana na mimi kabisa.
Yaani wewe
Hakuna kwani hii simu ni ya nani?
Hakuna Devi. Na sasa huyu mtoto wako nitapeleka wapi Devi?
Hii simu ni mtoto.
Nitapeleka wapi?
Sitaki kujua utapeleka, enda na yeye.
Hapana, hapana, usiseme hivyo.
Sitaki kujua utapeleka.
Usiseme hivyo.
Nikifikiria na kwa nikimsaidia, kama sitaki kumsaidia pia kaa na yeye.
kwa
Hapana, usiseme
Si ndio hiyo?
sababu hebu tutulie kwanza, kupata watoto wengi si shida.
hivyo.
Unaona? Kukuwa na watoto si shida. Shida ni uko na mwanaume hapa unamdanganya wale watoto si wako.
He.
Watoto ni wa ndugu yako na bado unaendelea kuwasaidia na pesa zake ambazo zinafaa zikuwe zinasaidia watoto wa huyu.
He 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 he.
Hazisaidii. Hazisaidii. Huyu mwanaume akipata pesa hivi anageuka kitu ingine.
He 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 he. Mama pole, Mama Riana pole, pole.
Anageuka kitu ingine. Alafu kuna siku ananiambia ukipenda uende.
Nisamee. Nisamee.
Namwambia Devi, naenda wapi?
Hakuna mali unaenda mama.
Mimi sina mahali pa kuenda, uishi na mama zako kwa kaburi.
Pole pole mama yangu, pole.
Mimi sasa nenda niishi na wazazi wangu kwa kaburi.
Pole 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 pole.
Je, huyu mama ameacha bwana yake.
Mimi usijaribu kuniita, takosana.
Sasa si umesikia?
Utakula makofi hapa saa hii.
Hapana Devi.
Hakuna kofi anakula, si ulikuwa umependa?
Wewe. Pole pole.
Na hii kitu nilimkataza kitambo.
Wewe usijaribu kuniita. Unatuma kitu
Usiseme hivyo.
Nilimwambia huyu
inaniuma. Ah.
Usiseme hivyo. Hata huyu
Pole.
mama ni kama kuna kwake.
Pole.
Yeah.
hatakukubali bado.
Mimi venye namuona huyu mama ameshaolewa.
Pole.
Hata kama nakudanganya jaza, huyu mama kona hao watoto ni
Pole pole pole.
Devi, usiseme hivyo haki.
wake. Hakuna kitu kama hiyo.
Nimekuambia usiniongeleshe.
Si hata wewe uko na wako.
Unatuma kitu inaniuma.
Ukipenda uende. Naenda wapi?
Usiseme hivyo,
Wachana na mimi.
Enda ukae kwenyu.
nisamee tu Devi.
Nikusamee nini?
Sasa huyo yeye anapeleka wapi?
Wewe
Hey, sasa una beg.
ukishanidanganya, ukishanidanganya,
Unaona sasa niliona nikikwambia wewe na wewe nyamaza, takukula kofi
Sasa una beg.
wewe jaribu uone.
wewe, usinipe stress wewe.
Ati wewe
Jaribu uone.
Usinipe hiyo ma stress zako.
sinilete.
Jaribu uone.
Sasa Devi, huyu mtoto apeleke. Niliona nikikwambia hutanisaidia.
Wewe ndio ukuwe na watoto wanne na baba tofauti tofauti.
Si hata afadhali nimekuambia ukweli.
Ndio ukuwe na baba wanne tofauti tofauti. Na zile vitu unafanya kama sijui najua ni ngapi.
Ati unajua kufua.
Nitakueleza tu ukweli tukiwa na wewe.
Utanieleza nini? Kwa hivyo ulikuwa unataka kuniua?
Sasa nataka nikwambie kila kitu huyu akiwa.
Unajua kufua boxer.
Kwa hivyo ulikuwa unataka kuniua?
Unataka
Kwa nini watoto wanakaa na ndugu yako na si wewe?
sasa ningekaa na wao, niliona kama atanifukuza na nilimpenda.
Si ungeniambia tu niko na watoto. Tujue tutasaidiana.
Okay.
Nilikuwa nampenda.
Unapendaje bwana ya mtu?
Oh, kwa hivyo
Kwani ndugu yako ana watoto wake?
Ndugu yangu ako na watoto wake lakini ni wakubwa, wako high school.
Okay. Oh, okay. Okay.
ay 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 ay.
So hao wako wanakaa pia na yeye.
Wanakaa na yeye. Yeye mapato yake iko sawa.
Ah.
Pesa zinatolewangwa huku.
Oh, okay. So yeye mapato yake iko sawa, so anakusaidia.
Yeah.
Ukipata ile kidogo unamtumia, unaongezea hapo.
Tumia tu ile ya juu juu.
Sasa fanya hivi, hata wewe plus na hii anaenda pia msaidiane huko kabisa, ukae na ndugu
Okay.
Hapana Dave, wewe usiseme hivyo nikiwa na
yako huko.
Sasa hey,
kijana wako, nitampeleka wapi?
Enda na yeye.
hey God.
Nitampeleka wapi?
Sitaki mambo yako.
Na baba Doreen si ni kama ati inasemekana anakutaka.
Kuanzia leo usijaribu kunipiga hata in short naenda kubadilisha namba.
Baba Doreen kama anataka kunirudi mimi simtaki, ninataka huyu.
Ah ah, mimi sikutaki.
Ati unataka nani?
Sikutaki.
Unataka nani?
Wewe hata uko hapo, wewe nyamaza wewe.
Sikutaki.
Peleka watoto kwa baba
Sikutaki.
Nyamaza wewe.
zao. Peleka watoto kwa baba zao.
Mimi sikutaki.
Mtoto nitapeleka wapi yaki Dave?
Wacha mimi nibaki na uso.
Ah, wewe pia usinishike.
Tafadhali.
Tafadhali ya nini?
Nakupenda mama.
Usiniambie vitu kama hizo. Ati huyu mwanamke akimpigia simu analia.
Si umekuja hapa tusuluhishe maneno.
Si umesikia sasa? Nilikukataza kitambo.
Si umekuja tusuluhishe maneno. Sasa kuja.
Nilikukataza, usinishike. Niachane.
Aki simu nisaidie.
Si ulikuwa umepata bibi? Bibi ya wenyewe nilimwambia.
Si tulikuwa tunaongea. Wewe wacha kuniangalia wewe. Usijaribu kuniangalia.
Nilikwambia kitambo kama hizi vitu ndio zinaanza.
Hata ukiniangalia macho ya mapenzi mambo yako sitaki.
Baba huyu mimi sioni kama huyu ni msichana.
Mambo yako sitaki.
Huyu alishaolewa. Na hapana, si hata wewe umeelewa.
Si tuongee tu.
Hey, Devi imefikia hapo.
Tuongee tuelewane. Tuongee tu, watu wanakosananga.
So wewe unataka kurudi kwako.
Arudi kwa nani?
Ah, wacha nirudi kwangu. Wacha miaka 10 na si umesema una mahali pa kwenda mama,
Urudi kwa nani?
Devi, turudi bali tukae.
miaka 13. Na nani ukae na nani?
Wewe.
Tukae tu wewe.
Wewe kwa usijaribu.
Concentrate here. Kama unaomba msamaha ama unaomba msamaha kwa sababu huku kumeharibika.
Mimi hata siniombe msamaha.
Naomba msamaha, nimemkosea. Sasa tuku kumeharibika.
Ulikuwa umemfukuza kwa nyumba?
Sikukuwa nimemfukuza.
Alinifukuza kwa nyumba akanitolea blanketi.
Sikumfukuza.
Anaweza akarudi kwa nyumba yake sasa.
Kwa ile nyumba ni yake.
Okay. Anaweza akarudi.
Tumeitengeneza na yeye. Anarudi. Tuende.
Hebu niachilie. Umenionyesha madharau sana. Sasa hii una beg, si ndio? Sasa hii una beg.
Unataka nifanye nini? Nakupenda.
Unanipendea nini?
Miaka 13 tumekaa pamoja.
Sasa ni miaka 10 na kitu tumekaa pamoja na sijui kupika, sijui kukutreat.
Tumepitia shida. Pole, pole.
Si ulipata bedroom?
Pole, pole.
Ah?
Nisamee.
Sasa hii unaniambia nikusamee.
Nisamee.
Umesahau.
Nisamee mama, unataka nifanye nini?
Nikusamee hivyo, si ndio?
Unataka nifanye nini?
Si niambie wewe, mimi hata sitaki, mimi hata hebu acha kuniongelesha.
Unataka nifanye nini? Wewe unaona unaharibu nyumba yangu wewe.
Nilikataza huyu mwanaume before.
Hapana Devi, ni huyu anaongeza hizo mambo.
Mwanaume akipata pesa ni huku.
Sasa wewe mzee, hii ni kaburi ambayo wewe mwenyewe umejichimbia.
Na acha nikwambia kitu moja, ukisikianga mke wako anasema kitu, fuatilia kwanza. Na hii it goes to men because wewe ulikuwa ushaona huyu hawezi akakuwa ati huyu ndio ni mume wake wa kwanza, si ni kweli?
Kitambo, kitambo, kitambo. Kitambo.
Na ukamwambia lakini haukusikia.
Hakukusikia.
Until sasa tumefika hapa tuna discover kumbe yeye alikuwa na maisha ingine tofauti na yenye mnaishi na hata hakukuambia.
Amekuja kuharibu hii.
Angels, I'm going to cut this here. Wewe utajua venye utasolve issues na mke wako, urudi nyumbani ulee watoto wako. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.